Mawqif, msimamo wa ahli sunna wal jamaa ni kutosikiliza maneno ya mubtadia, fadlan an akhdhi alilmi anhum, ni kutosikiliza maneno yao, wachilia mbali kuchukua ilmu, maneno yao, kutoyasikiliza maneno yao. Huu ndio msimamo wa ahlu sunnati wal jamaa. Yaqul Abu Uthman as-Sabuni katika kitabu chake Aqidatu Salaf Ashabul Hadith, anasemaje Abu Uthman as-Sabuni? Anasema wayubghiduna ahla al-bid'a alladhina ahdathu fi ad-din ma laysa minhu. Ahlu sunna wanawachukia watu wa bid'a ambao wamezusha katika dini mambo ambayo hayamo. Wayubghiduna ahla al-bid'a alladhina ahdathu fi ad-din ma laysa minhu. Ahlu sunna wanawachukia watu wa bid'a kwa sababu wanazusha mambo katika dini ambayo hayamo. Halafu anasema wala yuhibbunahum wala yashabunahum wala yasma'una kalamahum wala yujalisunahum wala yujadilunahum fi ddin wala yunadhirunahum. Anasema Ahlus Sunna wal Jamaa hawawapendi watu wa bid'a na hawasuhubiani nao na hawasikilizi maneno yao na hawakai nao na hawajadiliani nao katika dini. Wala yujadilunahum fi ddin, hawajadiliani nao katika dini. Huu ni msimamo wa Ahlus-Sunna wal Jamaa. Halafu anaendelea na kusema wayarauna sauna adhanihim an abatilihim allati idha marrat bil adhani wa qarrat fil qulub dharrat. Abu Uthman as-Sabuni anamalizia maneno yake, anasema na wanaona kulinda masikio yao, kuyalinda masikio yao na kusikiliza batili zao hao watu wa bid'a, kwa sababu zinapopenya katika masikio zikakiri na zikatulizana katika nyoyo zinadhuru. Wayarauna sauna adhanihim an samai abatilihim allati idha marrat bil adhani wa qarrat fil uyuni darrat. Wanaona ahlus sunna wal jamaa kuzuia na kuhifadhi masikio yao wasisikilize batili zao watu wa bid'a, kwa sababu zinapopenya zile shubha zao na batili zao zinapopenya katika masikio na kutulizana katika nyoyo, dharrat, zinadhuru. Ndio maana hawataki hata kusikia maneno yao. Huu ni msimamo wa ahlus sunnati wal jamaa. Wewe ulisikia wapi? Ulisikia wapi kwamba asiyekwenda maulidini hampendi Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ulisikia wapi maneno haya? Ipi dalili ya hukumu hii? Tupe dalili ya hukumu hii. Mbona ni maneno yako tena hayana dalili, la min alquran wala min as-sunna. Lete dalili ya maneno hayo na hukumu hiyo batili uliyoitoa. Bali dalili iko katika kinyume cha maneno yake. Ad-dalil wal adilla iko katika kinyume cha maneno yake hayo, kwamba watu wa bid'a wanafanya makosa, wanafanya batil, wanamuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanafanya mambo aliyoyakataza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu wanafanya bid'a, kwa sababu wanafanya dhalala, upotevu, kwa sababu wanafanya sababu za kwenda motoni. Haya yana dalili mina sunna an-nabawiyya sahiha. Katika dalili hizo hadithi la Irbad ibn Sariya, hadithi la Irbad ibn Sariya tawil, wa fihi wa iyyakum wa muhdathati al-umur fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah. Tahadharini na mambo yaliyozushwa. Wa iyyakum wa muhdathati al-umur, tahadharini na mambo yaliyozushwa. Fa inna kulla muhdathatin bid'ah, kwani kila lililozushwa ni bid'ah, wa kulla bid'atin dalalah, na kila bid'a ni upotevu. Kadhalika hadithi ya Jabir, hadithi ya Jabir tunayosoma kila Ijumaa hapa, fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhuda huda nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharra alumuri muhdathatuha. Mambo ya shari, mambo maovu ni mambo yaliyozushwa. Wa sharra alumuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar. Kadhalik hadithi ya mama Aisha radhiallahu anha fi sahihain, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa rad, mwenye kufanya amali ambayo haiko katika dini yetu, amali hiyo ni mardud, haikubaliwi. Kwa hiyo sahihi ni dhidi na kinyume cha maneno yake aliyotoa hadha almubtadi, hadha almusharri. Wanaweka hukumu ambazo haziko katika Uislamu.
أعاذنا الله وإياكم من البدعة، أعاذنا الله وإياكم من الضلالة، أعاذنا الله وإياكم من النار. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.